Na mtazamaji, tuangazie taarifa ambayo imeibua hisia na ni kwamba imekuwa ni siku 4 sasa tangu kutoweka kwa Mkenya na mwanaharakati wa haki za binadamu Mwabili Mwagodi nchini Tanzania.
Inatuhumiwa kwamba Mwagodi alitekwa nyara na watu wasiojulikana.
Familia yake imedai kuwa wamelazimika kutembelea kituo kimoja cha polisi hadi kingine katika juhudi za kupata usaidizi, ila juhudi zao zimeambulia patupu.
Anaarifu mwanahabari wetu Victor Ngaruiya.
Karuya.
Huzuni ilijisawiri kwenye nyuso za familia ya Mwabili Mwagodi, Mkenya na mwanaharakati wa haki za binadamu anayesemekana kutoweka tarehe 23 mwezi huu. Tangu tarehe hiyo, familia hii haijakuwa na amani. Imetembelea kituo kimoja cha polisi hadi kingine katika juhudi za kumpata jamaa wao.
We have been to Kileleshwa Police Station. They gave us an OB yesterday number, and we were supposed to come to Kileleshwa here, to Kilimani, where we are now, to the DCI to give us an opportunity to write a statement as per the instruction of Kileleshwa. We even had to go to Kiambu DCI, and we were still told to come back here, but there is nothing forthcoming from them.
Kulingana na familia, polisi humu nchini wamekataa kujihusisha na kesi hiyo, wakidai hawana mamlaka ya kuchukua hatua. Wakili Njanja Maina amekana madai hayo ya polisi, akisema kuwa zipo taratibu za kisheria ambazo zinaweza kufuatwa na hatua kuchukuliwa.
It's not averse to us that he is a Kenyan citizen, and we do not understand why they would refuse to take statements from the family of a Kenyan citizen, and yet they've recorded him missing as a missing person.
Mashirika ya haki za binadamu sasa yamepiga kipenga yakiteta unyanyasaji wa wanaharakati katika nchi za Afrika Mashariki.
We call upon the Tanzanian government to immediately release Mwabili. It's been 4 days. We know very well what that government is doing and what that government is capable of. The Kenyan Ministry of Foreign Affairs is silent. Diplomats are silent.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Tume ya Kutetea Haki za Binadamu KHRC imelaani vikali kisa hiki huku ikishutumu moja kwa moja mamlaka za nchi ya Tanzania. Tume hii inataka Mwagodi achiliwe mara moja bila masharti yoyote. Juhudi za NTV kuwasiliana na Wizara ya Masuala ya Nje nchini kuhusu suala hili hazikufua dafu, simu hazikupokewa na jumbe hazikujibiwa. Swali sasa ni je, mwanaharakati Mwabili Mwagodi yuko wapi? Victor Ngaruiya, NTV.